Oyo, vipi mwanangu?
Niaje mwanangu?
Makaa. Fresh.
Mwanangu na mchongo.
Aha.
Si unamjua yule demu wangu White yule anakujaga na gari, yule ambaye akijaga naenda naye chobingo kule.
Ndio, ndio.
Ehe, sasa kesho anakuja na amesema ni lazima niende unapokaa wewe. Sasa na mimi ni lazima nimlete geto. Kwa hiyo mtoto kesho anakuja geto. Na wewe tafakari mpaka sasa hivi geto letu lilivyo chafu na yule mtoto alivyo akishua. Sija akaja hapa akaondoka na mafua. Sasa wanangu, nyie kesho nitawaomba time. Yaani mimi nahitaji muda wa kutosha sasa kwa sababu yule hajawahi kuja hapa na amesema anakuja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nitahitaji huo muda. Msisogee hapa.
Okay.
So nimemdanganya vitu vingi. Nimemdanganya kwanza mimi wakishua. Umeona? Sasa sikai geto, kwa hiyo nitamdanganya tu kwamba nimeomba geto kwa mtu twende mara moja. Umeona hilo la kwanza. La pili, kwa hiyo ni makini sana na Mugabo. Umeona? Mugabo yeye, kwa hiyo mmoja atakaa kule amcheki Mugabo asijue kama nimekuja na demu mpya. Alex yupo?
Ametoka.
Ametoka.
Mm.
Sasa itakiwa nimpe hii taarifa. Nampataje sasa hizi?
Nitawa naye.
Naye.
Nitamwona baadaye nikitoka hapa.
Basi itakuwa nzuri. Mwambie na Alex kabisa. Alex, oya, mshikaji kesho anagoma jipya. Kwa hiyo anahitaji ushirikiano na ushirikiano wetu ni kuangalia mazingira kuwa sawa.
Haina tabu.
Ya, hivyo ndio vitu muhimu sana.
Okay.
Ila sasa ka Alex kajanja janja sana na kanampendaga waite wangu. Kasije kakanichoma.
Kwa atasema.
Oya Majuba, kesho pala wakuja. Kwa naye makini. Ya, ni hayo. Sema amenitia mpunga fulani wa kujiandaa kisaikolojia.
Tutagawana.
Tutagawana. Ala baba, nyesi mna nani wenu? Sasa ujinga wewe.
Mzee.
Sasa hiyo haipigwi hivyo wewe. Hiyo unaipigia kwa juu na kuja nayo mpaka juu hivi.
Hivyo sio?
Nipo za siku.
Ah, fresh naona. Mapenzi yenu yako moto moto. Nyewe wa moto.
Hii ni kawaida tu.
Au sio? Sasa sikia, vipi kwanza umejiandaje? Mshikaji kesho si unajua ana birthday eh?
Yeah, najua. Nzuri, nashukuru Mungu na pia namwombea Mungu, kwa Mungu amwezeshe salama, na vile vile nashukuru Mungu familia yake inamfanyia sherehe. So mimi sitogharamikia kwa sasa.
Ah, inanisikitisha sana. Sema sikia. Kesho mshikaji anafanya party. Mshikaji kesho ana goma jipya. Kwa hiyo acha kuwa mshamba mama. Kesho changamka mapema saa 10 ile. Njoo alafu utakuja kuniambia. Elewa hivyo. Kesho njoo mapema saa 10 utanielewa ninachomaanisha.
Anasema yaani ina maana ameamua kufanya hivi.
Ah, sasa mimi sijui kama ndo lifestyle mnayoishi mimi nitafanyaje? Wewe cha kufanya mimi nimekupa mchongo. Kesho saa 10 njoo pale ghetto, alafu utajionea mwenyewe. Utanishukuru baadaye ninachokwambia.
Asante.
Mimi ni mjumbe tu lakini shemeji, usije ukaniona kama mimi snitch sijui nini.
Sawa, hamna tabu. Asante.